Leo. Na hakika Mungu wetu amekuwa Mungu mwema, anafanya maajabu, anadhihirisha katika ukuu na mamlaka. Na unajua hakuna Mungu mwingine, hata watu imba wimbo, hakuna Mungu mwingine, ni yeye peke yake. Na kwa kuwa hakuna Mungu mwingine na ni yeye peke yake, si tukemee roho za umaskini. Manake hivi huu mwezi watoto wetu wamerudi shule. Tukemee roho za ufukara, ufukara wa kukosa school fees, ufukara wa kukosa mahitaji, ufukara wa kukosa chakula mezani, ufukara wa kukosa mavazi, ufukara wa madeni, madeni ya simu, madeni ya benki, madeni ya maisha hilo yakavunjike, yakavunjike kupitia kwa damu siku ya leo. Tutarudi kwa neno lile Isaya 1, ukisoma hapo mstari wa 18, mstari wa 19, ni kwamba tusaidie wale wahitaji. Wewe wacha kulalama na kusema oh, niko na madeni, niko na nini. Ingia kwa neno la Mungu. Pia tukienda kitabu cha Malaki, hiyo ni siri nyingine. Wewe ambaye unafunga maombi haya, lakini huwa hutoi fungu. Sasa si tayari wewe unatembea kwa laana ya kumibia Mungu. Fanya hivi, anza kutoa kuanzia sasa, ili nguvu hiyo ya madeni ikuachilie na utaona ushindi wa Bwana. Maanake neno linasema nijaribuni kwa njia hiyo. Hata wewe Bwana si umjaribu Mungu. Manake mimi nakuelezea, mimi ni mshuhuda. Bwana anataka kukulipia kwa madeni, kukulipia madeni, akuingize kwa utajiri, lakini nawe chukua hatua. Anasema muone kama chakula ikiwa kwa ghala langu, muone kabisa hamtapungukiwa. Tunapigana na huo ufalme wa madeni, wa madeni, na kila aliyehusika, ikiwa ni giza la umaskini, litatuachilia nasi tutaingia kwa utajiri. Hakika Bwana anayatenda. Amini tu, amini tu, yote yatendeka. Amini tu, rumiria, rumiria, gose gadimika, rumiria, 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 gose gadimika, rumiria. Asante Bwana.